Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ninakusalimu tena katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha siku ya leo katika kipindi hiki cha kwamba Lipo Tumaini kwa hii channel ambayo iko katika YouTube, na ninashukuru Bwana kwa kutupatia nafasi ya kukutana tena mahali hapa, na vile vile nashukuru Mungu kwa ajili yako msikilizaji na mtazamaji ambaye unanitazama na unanifuatilia. Umebarikiwa na mimi pia nimebarikiwa kwa ajili yako. Wakati unapotazama huwa unanijenga, huwa unanitia nguvu, unanitia moyo ili niweze kuendelea zaidi na yale mafundisho ambayo Bwana amenipatia kufundisha. Kwa majina yangu naitwa Robert Mosha, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, nampenda Yesu na ninashukuru Mungu vile vile kwa kunipa nafasi hii ya kukuhudumia kama mwalimu katika kipindi hiki, na naamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ningekukaribisha katika mafundisho yetu ya siku ya leo. Na mafundisho yetu ya siku ya leo tunajifunza kuhusu yale mambo ambayo yamekuwa magumu katika maisha yako, ukaweze kuyanenea, ukaweze kuyatabiria ili yakaweze kuondoka. Maana kuna mambo ambayo nakutana nayo, lakini Mungu anasubiri mpaka na wewe mwenyewe uongee kuhusu yale mambo ili yakaweze kuondoka. Na naamini ya kwamba tutajifunza jambo na Mungu atakuwa pamoja nasi. Na tutaanza kusoma kitabu cha Ezekieli chapter Tutaanza Ezekieli sura ya 37, tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Ezekieli sura ya 37, tutaanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho. Bwana akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nalo, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia, toa unabii. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nami mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitatia nyama iwe juu yenu, nami nitatia nyama iwe juu yenu na kuwafunikiza ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, tazama, tetemeko la nchi, na mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa na mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu ya ngozi yake, ngozi ikaifunikiza juu yake, lakini haikuwako pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliouawa wapate kuishi. Ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapo ni Mungu alikuwa ananena na nabii Ezekieli. Alimpitisha nabii Ezekieli katika bonde ambalo limejaa mifupa mikavu, mifupa ambayo haina nyama, mifupa ambayo haina pumzi, mifupa ambayo haina mishipa. Akamuuliza swali moja, je, mwanadamu, hii mifupa mikavu inaweza kuishi? Yaani mahali penye mfupa ina maana kwamba ni mahali ambapo hakuna matumaini. Mahali ambapo pana mfupa ina maana ni mahali ambapo hakuna uzima. Maana huwezi kuniambia kwamba unapata mfupa hapo njiani uniambie una uzima.
Mfupa unakuwa tayari umeshatolewa nyama, umeshatolewa mizizi, umeshatolewa ngozi, unakuwa ni mfupa mkavu, hauna chochote. Lakini Mungu akampitisha nabii Ezekieli katika bonde, nalo lilikuwa limejaa mifupa mikavu, haina nyama, haina mishipa, haina damu, haina ngozi. Bwana akamuuliza swali moja ya kwamba je, hii mifupa mikavu yaweza kuishi? Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba e Bwana, wajua wewe. Yaani Mungu ndiye anajua kwamba ile mifupa mikavu yaweza kuishi. Mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli hakumwambia Bwana ya kwamba haiwezekani. Alimwambia kwamba wajua wewe kama mifupa hii itaweza kuishi tena. Ndiposa alipomwambia namna hiyo, akamwambia sasa itabirie mifupa hii iweze kuishi, itabirie mifupa hii iweze kuwa na nyama, itabirie mifupa hii iweze kuwa na mishipa, itabirie mifupa hii iweze kuwa na ngozi. Na mara ya mwisho akamwambia tabiria sasa, kwa sababu mfupa kwa mfupa umesharudiana, mfupa umeshakuwa na ngozi, mfupa umeshakuwa na mizizi, kwa hiyo mishipa. Kwa hiyo sasa itabirie sasa na uipulizie pumzi ya uhai ili iweze kuishi. Na ndiposa neno la Bwana likatimia, mifupa mikavu ikashikana mifupa kwa mifupa, kama ni mkono ukashikana na mkono, mguu ukashikana na mguu, macho akashikana na macho, pua na pua, mifupa mikavu ikaanza kuishi tena. Ikatabiriwa pumzi, ikapuliziwa pumzi, ikaanza kuishi tena. Na maandiko yanasema kwamba likawa jeshi kubwa. Neno hili linatufundisha nini wapendwa? Kuna mambo katika maisha yako yamekuwa makavu. Aidha yamekuwa makavu kwa familia, aidha yamekuwa makavu katika biashara, yamekuwa makavu kwa mwili wako, ni mgonjwa, umepatiwa ripoti na daktari, yamekuwa makavu pale kazini. Neno la Bwana linatuambia siku ya leo ya kwamba tukatabirie hiyo mifupa mikavu ikaweze kuishi. Yatabirie yale mambo yakaweze kuondoka, yale mambo ambayo yamekuwa ngumu katika maisha yako, magumu katika maisha yako, yale mambo ambayo yamekuwa milima katika maisha yako, yatabirie. Mungu anangojea tu uongee ili iweze kuondoka. Usipoongea haliwezi kuondoka, litabaki tu kule na litamea pale, lakini wakati unapoongea litaondoka, na naamini ya kwamba utakuwa na amani ya Bwana. Kama vile tulivyoelezewa kupitia neno la Bwana, huyu mtumishi wa Mungu alitabiri, akatabiria mfupa urudie mfupa, akatabiria mfupa uweze kuwa na nyama, akatabiria mfupa uweze kuwa na mishipa, akatabiria mfupa uweze kufunikwa na ngozi. Na baadaye akaambiwa sasa tabiri tena neno moja, uambie upepo, upepo ya kwamba uweze kuingia pumzi watu hawa ili wakaweze kuishi. Tabiria upepo kutoka pande zote za dunia, pande nne za dunia. Yaambie, enyi upepo, Bwana amewaamuru hivi, ingieni hii mifupa mikavu, ingieni hii mifupa mikavu ambayo imeshikana mahali hapa, mukaingie ndani yake, mukaweke pumzi ndani yake ili iweze kuishi. Na hapo tunaambiwa kwamba pakatokea jeshi kubwa mno ambalo halijawahi kuonekana, kwa sababu ni neno la Bwana. Bwana anasema hivi, mpendwa, kuna mambo katika maisha yako yamekuwa mazito, kuna mambo yamekuwa magumu katika maisha yako, kuna mambo yamekuwa ambapo yanakuvunja moyo, yanakurudisha nyuma. Umeona huu ni mlima nimebeba. Leo hii tunaona kwamba tunaambiwa kwamba itabirie hiyo milima. Mengine hata tunasumbuka bure tu kusema shetani ishindwe na nini. Mambo mengine Mungu anasubiri tuyaongeleshe, tuyaambie kwamba ewe mlima uliye mbele yangu. Hebu tuangalie Ezekieli hapo chapter 36 verse 1. Hapo nyuma Ezekiel chapter 36 verse 1 inasema hivi: na wewe mwanadamu, itabirie milima ya Israeli, useme, enyi milima ya Israeli, lisikieni neno la Bwana. Hapo tunaona Bwana anazidi kusema kwamba na wewe mwanadamu, itabirie milima ya Israeli. Milima ni ile inakuzuia kuona mbele. Milima ni ile inazuia biashara yako. Milima ni ile inazuia familia yako kuendelea. Milima ni ile inazuia Kazi yako, inazuia promotion. Kuna mtu anaweza kuwa mlima pale kazini, wakati unapotaka kwenda kupatiwa promotion anakuwa mlima, anakuzuia ili usifikie promotion wako. Leo hii tunaambiwa kwamba ukiwa na Mungu, ewe mwanadamu, tabiria huo mlima hapo kazini, huo ambao unazuia wewe kupokea promotion, utabirie, uambie, ewe mlima ng'oka katika jina la Yesu. Kama vile Ezekieli alivyotabiria mifupa mikavu ikarudiana ikapata kuishi tena. Unapotabiria ule mlima ambao umekuwa kizuizi katika biashara yako, umekuwa kizuizi kwa familia yako, umekuwa kizuizi kwako kuendelea, utabirie. Maana tunaambiwa ewe mwanadamu, tabiria milima ambayo imekuwa mbele yako, milima yote ya Israeli, kila mlima katika maisha yako leo hii natabiria katika jina la Yesu Kristo ukaondoke. Kila mlima ambao umezuia kazi yako kuendelea, umezuia biashara yako kuendelea, umezuia wewe kupokea promotion pale kazini. Maana kuna watu wengine wakati unapoenda kupatiwa promotion wanafunga faili lako, wanalificha, wanalirudisha chini mpaka watafutie kitu kidogo. Lakini kwa jina la Yesu Kristo leo hii nimesimama katika position ambayo Mungu amenipatia, nikitabiria kila mlima ambao uko maishani mwako ukaondoke katika jina la Yesu. Na wewe chukua hatua ya imani, ukasimame, ukaambie, ewe mlima, kama ni mtu unamjua kwa jina pale kazini amekuwa kizuizi, mtaje hata kwa jina, mwambie ewe mlima ambaye ni mtu fulani, so Mr. So and so ama Miss So and so, ninakutabiria katika jina la Yesu, hautazuia tena promotion yangu siku ya leo. Nimejua wewe ni mlima unayezuia mimi kupokea promotion yangu. Kama ni fedha ambazo zimekataa kuingia kwako, zinaingia kwako kwa shida, hazionekani, tabiria huo mlima wa kufunga milango ya fedha isiingie kwako. Ng'oa huo mlima katika jina la Yesu. Ongelesha hata huo mlango, waambie kwamba enyi milima ambayo mnazuia fedha kuingia kwa mlango haya, kwa jina la Yesu Kristo ninaiwaondoa. Maana kuna watu wengine wanaweka milima kwa mlango yako, wanasema huyu atakaporuka mlango huu, atakapoenda kufanya biashara asifanikiwe, atakapoenda kazini asifanikiwe, fedha isiingie. Walizunguka kwako wachawi wakiongea maneno. Leo hii tabiria hiyo milima ya maneno yaliyopangwa na wachawi ya kwamba kakuwekea milima, itabirie ikaondoke katika jina la Yesu. Nami nasimama kwa ile possession ambayo Mungu amenipatia, nikitabiria enyi milima ambayo imekuwa kizuizi kuzuia watumishi wa Mungu wasiendelee, biashara za watumishi wa Mungu zisiendelee, familia zisiendelee, mnaleta mateso kwa nyumba za watumishi wa Mungu. Leo hii nawatabiria kwa jina la Yesu Kristo, enyi milima mkaondoke, milima yote ikaondoke, milima ya kukosa kazi, milima ya kutokuelewa kwenu. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani familia yenu hamuolewi na hamuowi, hiyo ni milima, itabirie ikaondoke katika jina la Yesu. Familia yenu hamuoi na hamuolewi, tabiria hiyo milima ikaondoke katika jina la Yesu. Umesoma, una degree zote ziko mezani, umeweka kwa sanduku, huo ni mlima, tabiria huo mlima, uambie kwa jina la Yesu, ewe mlima unayezuia mimi kupokea kazi, leo hii na kutabiria katika jina la Yesu, ukang'oke na ukaondoke mbele yangu, niweze kufika pale ambapo Mungu anataka nifike. Maana Mungu hawezi kutupatia neno lake ya kwamba mwanadamu tabiria milima, uiambie milima yote ya Israeli iondoke katika jina la Yesu. Kila milima yote ya Israeli, milima yote iliyoko hapa nchini Kenya inayozuia watu wa Mungu kuendelea, milima yote ambayo imekuwa maofisini, milima yote ambayo imekuwa kwa biashara, kwa barabara, tunaiondoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Milima ambayo imekuwa kwa familia tumeiondoa katika jina la Yesu. Yaani unasoma, una degree zako, lakini hauna kazi, na ulitumia school fees kulipa fees nyingi shuleni, wazazi wako wakauza mpaka shamba, lakini unakuja kutembea na certificate zako naziweka kwa sanduku. Leo hii ni huo ni mlima, utabirie huo mlima. Mungu anasubiri uongeleshe huo mlima, uambie ewe mlima, kwa jina la Yesu Kristo ninakuamrisha ukang'oke na ukaondoke katika jina la Yesu. Hebu tuangalie Matthew chapter 18 verse 18. Matthew chapter 18 verse 18. Mambo yale yaliyokuwa magumu kwako yaongeleshe siku ya leo, yataenda. Matthew chapter 18 verse 18. Nitasoma hapo katika jina la Yesu. Mambo yale yaliyokuwa mlima kwako yaongeleshe, yataondoka leo hii katika jina la Yesu.
Amini nawaambieni, yoyote muyaombayo mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu atukuzwe. Hapo tunaona hata Yesu anatuambia kwamba yale mambo yoyote tutakayofunga hapa duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yale tutakayofungua hapa duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Kila jambo ambalo limekuwa katika maisha yako linakuzuia kufika pale Mungu amekusudia kufike, linakuzuia kushuhudia baraka za Mungu, zinakuzuia kushuhudia wema wa Mungu. Bwana Yesu anasema ya kwamba lifunge hapa duniani, mbingu itakubaliana nawe lifunge. Fungua tu ile ambayo Mungu amefungua. Acha nikufundishe siku ya leo. Anza kutabiri ya kwamba ninafungua tu yale ambayo Mungu amekusudia katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninafungua tu yale ambayo Mungu amekusudia na ninafunga yale ambayo wanadamu amekusudia, niweze kuingia katika uharibifu, niweze kuingia katika hali ya umaskini, niweze kuingia katika hali ya kuteseka. Funga hayo, maana kuna wale wanaotamka maneno, wanasema utateseka mpaka utoke hii dunia, wanafurahia unapoteseka. Anza kubadilisha maombi sasa, useme sasa ninafunga yale mambo yote ambayo wanadamu walinena juu ya maisha yangu. Maguka waliokufa, mashosho, makazini walinena kinyume na maisha yangu, ndio nateseka hapa duniani. Ninafunga hiyo siku ya leo na ninafungua yale ambayo Mungu amefungua katika maisha yangu katika jina la Yesu. Na ndiye Kristo akasema kwamba yale mambo yote tutafunga hapa duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yale yatakayokuwa tutafungua hapa yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, katika jina la Yesu, fungulia certificate yako sasa hivi, ile uliopewa wakati ulipomaliza university. Fungulia hata afya ya mwili wako, fungulia amani katika familia yako, fungulia amani kwa watoto wako, watoto wako hawataharibika. Fungulia watoto wako ambao mama umekaa na watoto wako hawaolewi, hawaowi, wafungulie siku ya leo. Sema, ninafungua watoto wangu wakaolewe siku ya leo kwa jina la Yesu. Ninafungua vijana wangu wakaoe katika jina la Yesu. Kwa maana tumeambiwa kwamba tutakachofunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni, na kile tutafungua hapa duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Haleluya, haleluya. Bwana anafungua milango kwa kile utakachofungua. Mungu hawezi fungua mlango ule hujafungua, mpendwa. Mungu anafungua tu ule mlango ambao umefungua peke yako, na anafunga kile ambacho umefunga. Mungu, tukubaliane na neno la Yesu ya kwamba Yesu amesema tukifunga hapa duniani itakuwa imefungwa mbinguni, na tukifungua hapa duniani itakuwa imefunguliwa mbinguni katika jina la Yesu. Tuangalie Matthew chapter 17 verse 20 hapo nyuma. Matthew chapter 17 verse 20, in Jesus name, hallelujah. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambieni, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mutauambia mlima huu ng'oka, ondoka hapa uende kule, utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Amen. Yesu anazidi kutuambia kwamba tuwe na imani. Tukiwa na imani tutaambia mlima ng'oka, ule ambao tumeambiwa katika kitabu cha Ezekiel chapter 36 verse 1 ya kwamba Bwana anasema kwamba ewe mwanadamu, itabirie milima yote ya Israeli ikaweze kung'oka. Hapa Yesu anasema tukiwa na imani tutauambia mlima ng'oka na utatii. Kwa sababu gani? Hakuna jambo litakalokuwa ngumu la kutushinda. Kwa hiyo Mungu anasubiri ile milima iko mbele yako, uiambie ng'oka peke yake tu, uongee tu. Hata Mungu alipoumba hapa duniani, Mungu alipoumba dunia hakuja na matingatinga akaanza kuchimba akasema itakuwa ni lake, itakuwa ni river, itakuwa ni bahari. Hapana. Hii itakuwa ni nchi kavu. Hapana. Mungu alikuwa anasema tu na kuwe nuru, kukawa nuru. Na kuwe bahari ikajitenge na nchi kavu, ikajitenga. Na kuwe leki ikawa leki, na kuwe mto ikawa mto. Mungu alikuwa anaongea, na hapa Mungu ametupatia nguvu na uwezo wa kuongea ya kwamba kila kitu ambacho kimekuwa mlima katika maisha yako, Bwana asema hivi, kiongeleshe ukiambie katika jina la Yesu. Ewe mlima ambaye ni kukosa fedha, ninakuamrisha uondoke kwangu. Hapa sio kwako, hapana. Uambie uondoke katika jina la Yesu na utakutii. Hebu turudie hapo kwa sababu ni neno nzuri ambalo limebariki maisha yangu. Mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mutauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule. Ondoka hapa uende kule. Hiyo shida ambayo unapitia katika maisha yako, iambie sasa, anza kuitabiria. Kama vile Ezekiel alivyotabiria ile mifupa mikavu, anza kuitabiria, ondoka hapa kwangu. Unapoamka asubuhi usifuge. Unajua kuna mambo mengine tumeyafuga kwa nyumba zetu, kwa maisha yetu tumeyafuga, tukasema eti huu ugonjwa wangu, huu ugonjwa wa ukoo wetu, hii ni hali yetu tangu mababu zetu na mashosho zetu walikuwa na hii. Tusifuge, tunaambiwa tukiwa na imani tuambie mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwetu. Yesu anasema hakutakuweko na neno ambalo lisilowezekana kwetu. Kwa hiyo Mungu anataka mpendwa, katika jina la Yesu, ongelesha kila mlima. Mlima ambao ni wa kukosa kazi, mlima ambao ni wa magonjwa yamekatalia kwenu, mlima ambao ni kutokupokea promotion pale kazini, mlima ambao ni ukosefu wa fedha, mlima ambao ni kwenu hamuolewi na hamuoi, milima yote ambayo imekosesha amani familia yako. Ewe mama ambaye mume wako, kuna mlima umesimama kati yako na mume wako, uongeleshe huo mlima, uung'oe, uambie ondoka hapa, nenda kule, kwa maana tunaambiwa hakuna neno lisilowezekana kwetu. Mungu anangojea tu tuongee katika jina la Yesu. Amen. Mungu anasubiri tu tuongee na vinywa vyetu katika jina la Yesu. Mungu anasubiri ile jambo ambalo limekuwa ngumu kwako. Yaani unaona jambo hilo limekuwa ngumu, lakini Mungu anasema hili jambo ni rahisi. Kwa nini? Ni Kamau hajaliambia litoke, ni Njoroge hajaliambia litoke, ni Onyango hajaliambia litoke. Kwa hiyo Mungu anasubiri ewe Kamau, Njoroge, Maina, Wangechi, anasubiri uambie hilo jambo ya kwamba ondoka kwangu, niachie, nimekukataa kuanzia siku ya leo. Ondoka hapa uende kule. Yaani transfer, liambie ondoka hapa nenda kule, sikutaki. Kwa maana tunaambiwa hakuna neno ambalo halitawezekana kwetu. Ongelesha huo mlima ambao umekuwa maishani mwako, dada yangu, ndugu yangu katika Bwana, ongelesha mpendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, ongelesha kila mlima ambao umekuwa katika maisha yako. Kwa maana Yesu anasema kwamba hakutakuwako na jambo ngumu ambalo lisilowezekana kwetu. Mambo yote yatawezekana kwa kila ambaye anakuamini. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Kila milima yote naitabiria. Wewe unayenisikiliza, natabiria kila milima. Sikia na masikio yale ambayo Mungu amekupatia. Natabiria kila milima yote ambayo imekuwa katika maisha yako. Milima ya kukosa fedha, milima ya biashara zako kuanguka, milima unapoanzisha jambo halifanikiwi, milima kwenu hakuna amani, milima ambayo imekuwa ya magonjwa mpaka imekuwa na historia kwenu. Leo hii tunaitabiria kwa jina la Yesu Kristo, ikaondoke kwa jina la Yesu. Hiyo milima naitabiria, na wewe mwenyewe simama katika position yako, uiambie hiyo milima, enyi milima, nina imani sasa ya kwamba mtaondoka kwa maisha yangu, mtaachilia watoto wangu. Wewe mama ambaye Mungu amekubariki na watoto, amekubariki na familia, mzee, usingoje ile milima iwe, usiachilie ile milima iwe katika familia yako, iongeleshe siku ya leo, maana tunaambiwa na Yesu Kristo hapo. Narudia tena hapo katika jina la Yesu. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mutauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule. Amen. Hapo ndio pointi langu. Ondoka hapa uende kule. Ondoka hapa uende kule. Ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Nao utaondoka, wala hakutakuwako na neno lolote lisilowezekana kwetu. Mambo yote yanawezekana kwa yule ambaye anaamini. Ninaamini mpendwa, pamoja na mimi unayenisikiliza, Mambo yote yanawezekana kwa yule anaamini. Leo hii Mungu anatuongelesha kuhusu yale mambo yanayosumbua maisha yako. Ni wewe mwenyewe uchukue hatua ya kuyaongelesha. Unajua kuna maombi mengine unaweza kuomba, unamwambia Yesu nisaidie hii, Yesu nisaidie hii, Yesu. Na tayari Yesu anasema tayari nimeshamsaidia. Nimemwambia tu awe na imani na aongee, itaondoka. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo wewe kubadilika katika maisha yako kutategemea vile unavyoongea, unavyotabiria maisha yako. Tabiria maisha yako mambo mema. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Roma chapter 5. Roma chapter 5. Kabla tujaingia Warumi, tusome Mathayo chapter 21 verse 18 22. Mathayo sura 21 mstari wa 18 hadi wa 22. Hata asubuhi alipokuwa akienda njiani aliona njaa, akaona mti mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mti ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mti umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mti, lakini hata mkiambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yote mtakayoomba katika sala mkiamini mtayapokea. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mkiwa na imani mtauambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, nao utaondoka. Yaani Yesu anapozungumzia mlima hasemi Mount Kilimanjaro, hasemi Mount Kenya. Kuna mambo yanaweza kuwa mlima. Unajua mlima, unapopanda mlima unasikia uzito. Kuna mambo yanaweza kuwa mlima katika maisha yako. Na anasema tukiwa na imani bila shaka. Yaani wakati unapoambia mlima usione lile jambo kwamba ni zito sana haliwezi kuondoka. Hapo ni mashaka. Ni kwa nini Yesu alisema hivyo? Yesu aliendea mti, aliona njaa akauendea mti. Na alipouendea mti hakuona matunda katika ule mti. Akauambia, akauongelesha, akauambia ewe mti. Kwa lugha nyingine tunaweza sema ewe mlima ambaye ni mti, ambaye nimetaka matunda kwako na sikupata. Tangu siku ya leo na hata milele mtu asile matunda kwako. Neno la Bwana linasema kwamba wanafunzi waliyahifadhi yale maneno. Wakati walipokuwa wanarudi, wakaangalia ule mti ambao Yesu aliongelesha, wakakuta kwamba umekauka. Kwa lugha nyingine, wakaangalia ule mlima ambao ni mti ambao Yesu aliongelesha umenyauka, wakashangaa. Ndiposa Yesu akawaambia, msishangae kwa ajili ya hilo. Nyinyi tu mkiwa na imani kidogo tu, imani hata kama ni punje ya haradali, mkiwa na imani kidogo, mutaambia huu mlima ng'oka ukatupe baharini, nao utaondoka. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mutauambia na utatii. Hakuna jambo ambalo alimtii Mungu. Kama mti uliweza kumtii Yesu ukakauka, kama bahari iliweza kumtii Yesu ikanyamaza, mpaka wanafunzi wake wakauliza, je, huyu ni mtu wa namna gani ambaye hata bahari inamtii, pepo za bahari zinamtii? Ni mtu wa namna gani anaongelesha hata mti unakauka? Hata wewe, Yesu anasema tutafanya zaidi ya hiyo. Kama Yesu aliongelesha mti ukakauka, basi ongelesha huo mti ambao umeenda kufanya biashara yako ukakauka. Biashara yako inanyauka tu, unaanza kuangalia tu, unasema yeye Mungu atasaidia, Mungu atasaidia. Hapana cha Mungu atasaidia. Anza kutabiria ile biashara ya kwamba ewe mlima ambao umekuwa kwa hii biashara inaenda kuanguka, na kutabiria ewe mlima ng'oka ukajitose baharini, ninakutupa baharini. Bwana Yesu atukuzwe. Ninakuondoa, ninakuhamisha. Hapa sio mahali pako. Hapa ni mahali ambapo ni pa wafalme, ni mahali ambapo ni pa makuhani, ni mahali ambapo ni pa wana wa Mungu. Itabirie iondoke katika jina la Yesu. Hapo Yesu akawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mutauambia mlima ng'oka, utang'oka. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Mutaambia mlima ng'oka, utang'oka. Sio hilo tu la mti, kwa sababu Yesu aliongelesha mti na mti ukatii, ukasikia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe, ukasikia. Kwa sababu gani?
Umepewa mamlaka. Amesema lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na kile utakachofungua hapa duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Haleluya, haleluya. Anza kuongelesha kila mambo yamekuwa katika maisha yako ambaye yamekuwa yakikuvunja moyo, yakikukatisha tamaa, yakikuonyesha kwamba kweli Mungu amekuacha. Usipeane nafasi kwa shetani hiyo. Ongelesha hiyo milima. Yesu ameshatupatia suluhisho la kutoka katika shida. Suluhisho la kutoka katika shida ile ambayo unapitia, Yesu anakuongelesha siku ya leo. Anasema uwe na imani bila shaka na uamuru huo mlima uondoke. Wapendwa, acha niwaambie katika jina la Yesu, mambo mengine yamekataa kuondoka kwetu kwa sababu tumeyafuga. Tumeyafuga. Hakuna mtu anaweza kufuga jini kwa nyumba ukiwa Mkristo, kwa sababu sio kitu kizuri. Na kwa nini unakubali kufuga shida? Kwa nini unakubali kufuga magonjwa? Kwa nini unakubali kufuga yale mambo ambayo hayamletei Mungu tukufu katika maisha yako? Bwana anasema yatabirie siku ya leo. Anza kutabiri. Atabirie, yaambie kwa jina la Yesu, ewe mlima ambaye ni kukosa kazi ukaondoke. Mlima ambaye ni magonjwa ukaondoke. Milima ya watu wetu kutokuolewa ukaondoke. Milima ambaye ni ya kutokupokea promotion. Haistahili ufanye kazi miaka 20, miaka 40 na hauna promotion. Huo ni mlima, utabirie siku ya leo ukaondoke katika jina la Yesu. Wengine wanakuja tu wanakupita hapo, wanapokea promotion, wanafanya miaka 5 wanapokea promotion. Eti kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa Mungu. Yule ambaye amekuwa kizuizi chako wewe kupokea promotion, huo ni mlima, na Yesu anasema leo hii ng'oa huo mlima. Tusaidiane, nitakusaidia katika jina la Yesu. Ng'oa huo mlima. Dada unayenisikiliza, ndugu yangu katika Bwana unayenisikiliza, huo mlima umezuia wewe kupokea promotion pale kazini. Nafasi yako tayari Mungu ameshakupromote, anangojea uongee. Amuru huo mlima uondoke siku ya leo. Maana Yesu amesema unaweza kuhamisha huo mlima, hata kama transfer atapigwa aondoke katika jina la Yesu. Kwa ile ofisi apeane nafasi ili uweze kupokea promotion. Hata kama ni mkubwa wako, haijalishi eti ana title gani katika ile serikali hiyo pale nani pale kwa ofisi unaifanya kazi, hata kama anaheshimika, hakuna yule anaheshimika zaidi ya Mungu. Huo ni mlima. Kama amekuwa akizuia mapenzi ya Mungu katika maisha yako, huo ni mlima. Ongelesha huo mlima, uambie ewe mlima ambaye ni Mr. So and so, Miss So and so, ambao umekuwa kizuizi kwa maisha yangu ili nisifike pale Mungu anapotaka nifike. Leo hii kwa jina la Yesu ninakutransfer uondoke mahali hapa, na utaondoka. Kwa maana Yesu alisema kwamba mtang'oa mlima ukatoswe baharini na utawatii. Mtahamisha mlima. Amen. Utahamisha mlima katika jina la Yesu. Hamisha hiyo milima yote ndugu yangu. Jambo lingine ni lazima ili uweze kuhamisha milima. Tusome Warumi chapter 5 verse 1. Roma chapter 1 5 verse 1 inasema hivi: basi mkiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, muwe na amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tukiisha hesabiwa haki itokayo katika imani, tuwe na amani na Mungu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mungu anaposema kwamba uhamishe milima, uwe na amani na hilo neno la Mungu. Usimuone Mungu kama ni muongo, usimuone Mungu kama anaongea tu maneno yanapita hewani. Mungu anaposema kwamba tuhamishe mlima, chukua lile neno ambalo Mungu amenena, maana imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo Bwana anaposema nasi kwamba tung'oe milima, amini hili neno ni lako siku ya leo, na uwe na amani na hili neno, na litabadilisha maisha yako na litakuinua, na naamini ya kwamba Bwana wa majeshi ataonekana katika maisha yako. Hebu niwaonyeshe mtu mmoja ambaye katika Biblia hakuhamisha milima. Kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amenena na akawa na mashaka na yale mambo, akawa na mashaka, lakini yeye mwenyewe hakuingia katika zile baraka za Mungu. Tuangalie 2 King chapter 7 verse 1. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli Na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Mstari wa 17, naruka mpaka mstari wa 17, hiyo 2 Kings chapter 7 verse 17. Naye yule mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Bwana Yesu tukuze. Hapo tunaona ni mtumishi wa Mungu Elisha, wakati nje ya Israeli kulikuwa na njaa kubwa, akaja akasema, kesho wakati kama huu kutakuwa na unga, kutakuwa na chakula. Lakini yule akida akaangalia akasema, hapana, hata kama Mungu angefungua milango ya mbinguni na madirisha ya mbinguni, jambo hili lisingewezekana. Yaani huyu akida alikosa amani na Mungu. Kuna mambo mawili tofauti, lakini sifundishi hiyo leo. Kuna amani na kuna imani. Hili ni neno la Mungu linanenwa na mtumishi wa Mungu Elisha ya kwamba kesho masaa kama haya kipimo cha unga kitauzwa, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli. Naye yule akida yuko mahali pale kwa sababu hana imani na Mungu, hana amani na Mungu. Anaona ni kama neno ambalo mtumishi wa Mungu amenena tu likapita hewani, ni kama maneno yake. Akasema hata kama Mungu angefungua milango na madirisha ya mbinguni, jambo hili halingewezekana. Hiyo verse 17, kweli Mungu vile alivyoahidi chakula kilipatikana. Maana ukisoma kuendelea hapo chini mpaka ufike chapter 17 utakuta vile ile unga ilivyopatikana. Akasema kama hata Mungu angefungua milango na madirisha mbinguni, jambo hili lisingewezekana. Mtumishi wa Mungu akamwambia, kwa sababu umekosa kuwa na amani na Mungu, umeona Mungu kama ni muongo, utaona kwa macho yako hivi na utakula. Verse 17 inasema kwamba wakati Mungu alipotimiza neno lake chakula kikapatikana. Akaambiwa sasa wewe ndio utachunga hii geti, ndio watu wawe na utaratibu wa kuingia mahali hapa. Watu wakamkanyaga akafa mahali pale. Kwa sababu gani? Alikosa amani na neno la Mungu. Na kusihi katika jina la Yesu, unaposikia neno la Mungu uwe na amani na neno la Mungu. Mungu anaposema kwamba ongelesha milima, amini kwamba ukiongelesha milima itaondoka ukiwa na imani. Usiwe na mashaka na hilo neno, ili uweze kufurahia matunda ya wokovu, uweze kufurahia maisha hapa duniani. Amini ukiongelesha, Mungu anapoongea kile alichoongea ni chako. Kwa hiyo mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Anza kuongelesha hiyo milima siku ya leo. Unapoenda kulala, unapotembea njiani, asubuhi unapoamka, anza kuongelesha hiyo milima ya kwamba unajua kila mtu ana mlima wake. Mlima wangu haufanani na mlima wako. Anza kuongelesha hiyo milima. Kuna wengine, kuna milima katika familia. Anza kuongelesha hiyo milima, itabirie, iambie kwa jina la Yesu. Leo hii nimesikia neno la Bwana na ninakutabiria hapa si mahali pako, utaondoka. Kama mifupa mikavu iliweza kurudiana na ikaipata kuishi tena na likawa jeshi kubwa. Kuna mambo ambayo Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Unaenda kuona baraka za Mungu katika maisha yako. Yale mambo ambayo yamekuwa yamedumaa katika maisha yako, wakati ambapo unapoyaongelesha yataenda kuwa na uzima, na naamini ya kwamba utamuona Mungu kwa familia yako. Wewe mama, familia yako inaenda kuwa na amani, naenda kuwa na amani na mzee wako. Hata kama familia imekosa na amani, mmekuwa mvurugano katika ndoa, mama simama katika pengo, mzee simama katika pengo, ongelesha huo mlima siku wa leo ya kwamba ewe mlima ambao umekuwa umekosesha amani ndoa yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninakuhamisha uondoke katika nyumba hii. Hapa sio mahali pako, na naamini ya kwamba Bwana wa majeshi atainuliwa na atajidhihirisha kwa nyumba yako. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu. Roma chapter 5 verse 1, mkiisha kuhesabiwa haki inayotokana na amani, tuwe na imani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka nikakuombee siku ya leo ili ukaweze kusimama katika hili neno la Mungu. Jukumu la kuongelesha yale mambo ambayo yamekuwa mlima kwako ni jukumu lako wewe. Mimi nimekuelekeza tu vile Mungu amenielekeza, Na wewe ni jukumu lako sasa kuongelesha hiyo milima. Ninaomba katika jina la Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana kwa neno lako ambalo umenena nasi ya kwamba kuna milima imekuwa katika maisha yetu Bwana, na Bwana ukasema kwamba tuiongeleshe hiyo milima kama vile Kristo alivyosema ya kwamba tukiwa na imani tutaambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini na utatutii Bwana. Kasema vile vile Yesu, tukiwa na imani tutaweza kuhamisha milima. Kuna mambo katika maisha yetu Bwana yamekuwa milima kwa familia zetu, yamekuwa milima kwa biashara zetu, yamekuwa milima kwa watoto wetu, kwa mke wetu Bwana. Nami leo hii Bwana ninasimama nikiwa mtumishi wako, nikiongelesha hiyo milima ikatuachilie na ikaachilie watumishi wako katika jina la Yesu. Naomba neno hili likapate kibali ndani ya mioyo ya wale ambao Bwana litawafikia Bwana, wakalitii Bwana, wakaweze kuongelesha kila milima kama vile Bwana ulivyomwamuru Ezekieli atabirie mifupa mikavu, na wakati alipoitabiria Bwana ilisikia neno lako Bwana na ikarudiana, na pakapatikana jeshi kubwa Bwana. Ni asante kwa sababu biashara ile inaenda kukua wakati yule mama na yule ndugu na yule kijana atakapochukua hatua ya kuiongelesha Bwana na kuiamuru ile milima ambayo imekuwa katika biashara ile ikaondoke Bwana, na kuitabiria tena uzima Bwana, itaenda kuwa na uzima Bwana. Familia zile ambazo hazina uzima kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kukosa amani, kwa sababu ya laana Bwana, zitaenda kuwa na uzima kwa sababu Bwana Mungu wa majeshi umesema kwamba tung'oe hiyo milima na tuitabirie Bwana ili kaweze kupata kuishi tena Bwana. Tunahamisha kila mambo yote ambayo yamekuwa katika maisha yetu, ambayo imekuwa kizuizi cha kuzuia utukufu wako usionekane kwa maisha yetu Bwana, kwa kanisa lako, kwa wapendo wako Bwana. Kila milima yote tunaiondoa katika jina la Yesu. Tunatangaza wema wako na fadhili zako zikazidi kuwa pamoja nasi Bwana. Mwezeshe yule ndugu, mwezeshe yule mama, ili akaweze kukaa katika mapenzi yako Bwana, ndiposa akakuone, akakujua na akakuabudu Bwana. Asante Bwana Yesu kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Naomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Muwe na amani na Bwana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom.